Dhaga'ee bor dhaga'u nami waan kiyya fedhu. Sumaatti maddaa, sumaatti maddaa, sumaatti naa jira. Sumaatti maddaa, sumaatti maddaa, sumaatti naa jira. Nami alaa na arga, atamoo keessa na garta.
FM, number one radio in entertainment and music.
Nami alaa.
Tukitangaza moja kwa moja kutoka Jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Yale makosa tumetenda miaka iliyopita yote tuyaungame mbele ya Mungu, tuyazike kaburi yasahaulika, tuanze mwaka mpya tukiwa na umoja mpya ambao utaturuhusu kuendelea mbele.
Na tukasema watu wasikusanyane wengi, watu waoge mikono na sabuni. Watu walikuwa wanafikiria sisi tunafanya mzaha, lakini imetupata na tumepoteza maisha hata katika kaunti.
Maneno ya sisi kuhubiria ama kuhubiriwa maneno ya amani, lazima tuanze kujiuliza. Inaonyesha ya kuwa sisi hatujui yale ambaye hata imetuleta kwa hii dunia.
Tulioipa kipaumbele kwenye shajara ya Radio Jangwani.
Ni sharti kila mwanafunzi kupatikana shuleni ikiwemo waliopachikwa mimba, sema kamishna wa kaunti ya Marsabit Paul Rotich. Maagizo ya Wizara ya Afya yazua changamoto kwa wanafunzi katika shule mbalimbali katika kaunti ya Marsabit. Waziri wa elimu asema fedha za kufadhili masomo shuleni tayari zimeshatumwa shuleni, wakati wa baadhi ya walimu wakisema kwamba hawajapokea fedha hizo. Na kimataifa, serikali ya Ethiopia kukarabati msikiti wa zamani zaidi ulioharibiwa katika bara nchini katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia. Ujambo na karibu popote pale ulipo msikilizaji, unapotazama matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa jimboni Marsabit. Msikilizaji, matangazo haya unaweza ukayapata kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook Radio Jangwani 106.3 FM moja kwa moja, na vile vile matangazo hayo unaweza ukayapata kupitia wavuti wetu wa www.radiojangwani.com. Karibu tuandamane moja kwa moja hadi tamati mwa matangazo haya. Mimi ni Machuki Denson. Tuanze na taarifa kwamba baadhi ya walimu wa shule za umma katika kaunti ya Marsabit wameelezea kusikitishwa kwa hali ya shule wanazoongoza, ikizingatiwa kwamba wanahitajika kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya ili hali hawajapokezwa pesa za shughuli hiyo na serikali kama walivyoahidiwa. Baadhi ya changamoto wanazotaja kuzipitia ni uchache wa madarasa, huku wanafunzi wakiongezeka, uchache wa madawati, hivyo kufanya sharti ya kukaa umbali wa mita 1.5 kuwa wanafunzi shuleni kuwa vigumu. Mwalimu mkuu wa shule ya Karare hapa Marsabit, Joseph Malmalo, amesema kwamba wao kama shule bado wanasubiria maelekezo zaidi kutoka kwa wakuu wa Wizara ya Elimu hapa jimboni ili kufahamu hatma ya kusuluhisha matatizo ya uhaba wa madarasa katika jimbo hili ama katika shule yao. Hapa sauti yake hiyo jana akizungumza na wanahabari wa Radio Jangwani.
Tulikuwa tunafanya pia mkutano na walimu kuulizana jinsi tutaweza kukamilisha hiyo protocols ya Ministry of Health sana sana kwa ndani ya darasa, na tukasema pengine tuko na dining hall huko, ile class ambayo ni wengi sana tunaweza kuwafunzia huko kwa ndani ya dining hall. Wale wanafunzi wengine tutajaribu kuhakikisha kwamba kuna vile tunaweza kuweka wao kwa classes. Class hiyo 30 sio wanafunzi wengi sana kwa darasa. Kwa hivyo kama tutaangalia kama vile ya kuhakikisha kwamba hao watoto wanapata nafasi mzuri, hata kama tutaweza kupata distance ya 1.5. Madarasa sasa tuko na madarasa 5 na sio enough. Tunajaribu shule sasa inaanza kuwa double stream.
Uongozi wa shule ya upili ya Moi Girls jimboni Marsabit nao wanasema kwamba kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi shuleni humo itabidi watumie darasa moja la ukumbi wa wanafunzi kama sehemu ya kulalia, kwani itakuwa vigumu mabweni yao kuwa na umbali unaohitajika. Shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 700. Jerry Onyango ni mwalimu kutoka shule hiyo ya upili ya Moi Girls hapa Marsabit.
Kuna wanafunzi kama 700 hivi na tunatarajia kwamba hiyo social distancing ingawa ni challenge, tunajaribu vile tunavyoweza kushughulikia hilo jambo. Kwa mfano kuna places kama dormitories, tumeweza ku create more space, wanafunzi wengine watalala kwa hall kwa mfano, ili tuwe na hiyo nafasi ya kutosha. Kwa upande wa madarasa kuna hiyo challenge kwa sababu madarasa hayajaongezeka, ni yale yale, na wanafunzi nao ni wengi. Kwa hivyo tutajaribu tu kuwatawanyisha, lakini inaweza kuwa vigumu kidogo, lakini tunajaribu kila tuwezalo tuhakikishe kwamba imekuwa sawa.
Katika shule ya msingi ya North Horr mjini North Horr, naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Konchora Boru ameshikilia kwamba shule hiyo inayo idadi kubwa zaidi ya wanafunzi na kwamba umbali wa mita 1 miongoni mwa wanafunzi itasalia kuwa tatizo. Kulingana na mwalimu Boru, shule hiyo inayo jumla ya wanafunzi 634 shuleni humo, ambapo 471 tayari wameshafika shuleni na kwamba kudumisha umbali wa mita 1 itakuwa ndoto. Mwaka jana aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Elimu katika kaunti ya Marsabit Paul Mwongera alisema kwamba bodi ya elimu katika kaunti hii ilishaweka mikakati kabambe ya kupambana na janga la korona wakati wanafunzi watakuwa wanarudi shuleni. Alisema wakati huo kwamba Wizara ya Elimu ilipata shilingi milioni 26 kufanikisha hili jambo hilo, ambapo kufikia sasa inasalia kuwa ndoto kulingana na kilio cha walimu wa shule za umma. Haya yanajiri huku chama cha wazazi katika kaunti Isiolo kikisema kwamba kimeridhishwa na ufunguzi wa shule, kwani watoto wao walikuwa hatarini wakiwa nyumbani ikilinganishwa na wanapokuwa shuleni. Ismail Ali ni mwenyekiti wa chama cha wazazi katika kaunti Isiolo na anasema kwamba kwa asilimia 82 ya wanafunzi katika kaunti Isiolo tayari wamesharipoti katika shule mbalimbali.
Tumetembea mashule tukaona hali vile iko. Kusema kweli, wamejaribu kiasi wanaweza. Unajua serikali haiwezi fanya kila kitu. Alafu turnout ya watoto wamekuja vizuri sana hapa Isiolo, sijui Marsabit, lakini Isiolo turnout ya watu wazazi ya watoto ni 82%. Kuna wale wachache tu hawajafika, labda sababu wengine nasikia ni watoto wasichana walipata mimba, wengine wamekuwa affected na drugs abuse. Kusema kweli, sisi kama wazazi tumetaka kwanza shule ifunguliwe. Sisi wazazi tumesema school is safer than home, kwa sababu ukiangalia wakati tumekaa early the 8 months, wazazi wengi sana watoto walipata mimba, wengine waliingia kwa madawa kulevya, wengine wamefanya biashara na vile wamefanya biashara mpaka saa hizi hawataki kurudi shule, wengine wameingia bodaboda, sasa hawataki kurudi shule. Mambo FGM, early marriage, hiyo ilikuwa imeaffect sana wazazi.
Radio Jangwani.
Kaa nyumbani, zingatia usafi, epuka korona.
106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Kamishna wa kaunti ya Marsabit Paul Rotich amesema zaidi ya asilimia 50 ya wanafunzi katika shule mbalimbali katika kaunti ya Marsabit wamerudi shuleni. Rotich ameelezea kuridhishwa na utayari wa shughuli hiyo kwenye shughuli za kaunti katika kaunti hii na asilimia ya watoto waliorejea shuleni tangu siku ya Jumatatu, licha ya changamoto ya mawasiliano kwa wasimamizi wa shule za mashinani ambao wamenakili idadi ndogo ya wanafunzi waliorejea shuleni. Kwa mujibu wa kamishna huyo wa kaunti, kundi la maafisa wa elimu, wasimamizi na maafisa wa usalama wamepatiwa jukumu la kutathmini kurejelewa kwa masomo katika shule mbalimbali haswa jimboni humo Marsabit. Hapa sauti yake Bwana Rotich akizungumza na Radio Jangwani.
Kufikia sasa hivi tunaweza sema watoto asilimia 54 wameweza kurudi shule baada ya ufunguzi jana, na tunatarajia hiyo namba iendelee ili tuhakikishe kwamba tunafikisha 100 kwa 100. Na upande wa second, mashule nyingi inafunguliwa hii leo tarehe 5. Kilichoko sasa kwetu Ni kuhakikisha kwamba watoto wote warudi, na nataka niseme ya kwamba fikia sasa tumeunda kamati ambayo yataangalia hayo mambo, yataangalia mambo ya usalama wa watoto shuleni kwa upande wa kuzingatia protocols na pia kuangalia kwamba tumefanya mobilization kurudisha watoto shule.
Rotich amesema ni sharti kila mtoto arudi shuleni, wakiwemo wale waliopachikwa mimba na waliojifungua. Amewaonya wazazi ambao hawajapeleka watoto wao shuleni kwamba watachukuliwa hatua kali na serikali. Huyu hapa pia Bwana Rotich akitoa onyo hilo.
Itakuwa hatia kwa mzazi ambaye atakosa kupeleka mtoto shule, sababu sheria ya kusimamia watoto inatambua kwamba elimu ni basic need, na hiyo hiyo sheria ya watoto inatoa hukumu kwa mzazi ambaye anakosa kupeleka mtoto shule. Kwa hivyo ningependa niombe wazazi wote ambao wako na watoto wa kwenda shule, kila mtoto arudi shule. Kuna watoto ambao walipata mimba, wamezaa ama wako na mimba, hawabaguliwi, wako na nafasi sawa na wale watoto wengine, wanapewa nafasi ya kusoma kama watoto wengine.
Aidha, Rotich ametoa wito kwa washikadau kushirikiana na maafisa wa elimu kuhakikisha wanafunzi wanarejea shuleni. Rotich amewataka walimu kuhakikisha wanafunzi wananawa mikono, kuvaa barakoa na kutotangamana kwa karibu na wenzao ili kuendelea kuzuia msambao wa virusi vya korona katika kaunti ya Marsabit.
Radio Jangwani.
Kaa nyumbani, zingatia usafi, epuka korona.
106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha ametoa hakikisho kwamba tayari shilingi bilioni 4 za kugharamia mpango wa elimu ya bure shilingi za shule za msingi zimesambazwa katika shule zote za msingi nchini za umma. Akizungumza baada ya kuzuru shule moja ya mabanda katika kaunti ya Nyeri, Magoha amesema shilingi bilioni 14.6 za kugharamia masomo ya shule za upili zilizopangwa kutumwa katika shule hizo siku ya Ijumaa tayari zimesambazwa katika shule hizo. Magoha amewataka wazazi kuwaripoti mara moja walimu wanaowarejesha nyumbani wanafunzi kwa ajili ya fedha za maendeleo na kwamba Wizara ya Elimu itachukua hatua za kuwakabili walimu hao. Amekiri kwamba janga la korona limeathiri uchumi wa wazazi, kwa hivyo anaomba wakuu wa shule wasiwarudishe nyumbani watoto kwa sababu ya ada ya maendeleo na karo, bali washauriane na wazazi kuhusu njia za ulipaji wa ada hizo. Hapa sauti yake Waziri Magoha akizungumza wakati akitoa agizo hilo.
I've been told that children are being sent away because of development money. Please, if you have any detail of any teacher who is bold enough to return our children home because of development money, give us that information and we shall act very swiftly in the interest of that child. I think I'm happy with the rate of return to school. I'm being told that in Nyeri now, as a county, we have admitted an additional 753 children, both from public schools and private schools.
Aidha, Magoha amesema kwamba walimu wakuu wanapaswa kuzitumia vyema fedha zilizotolewa na serikali kusaidia maendeleo ya shule kote nchini. Kenya imeahidi kuipa kipaumbele ama kuyapa kipaumbele masuala yatakayohakikisha kwamba kuwapo kwa amani katika mataifa ya bara Afrika katika kipindi cha miaka miwili ya wanachama usio wa kudumu katika Baraza la Umoja wa Mataifa la Usalama. Kenya ilianza rasmi kutekeleza majukumu yake tarehe 1 mwezi huu wa Januari katika baraza hilo linalofanya maamuzi makubwa duniani kuhusu usalama. Akizungumza wakati wa kuidhinishwa kwa Kenya kwenye baraza hilo jijini New York, mwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa Martin Kimani amesema Kenya itafanya kila juhudi kuhakikisha masuala ya kiusalama barani Afrika yanajadiliwa kwa kina na uamuzi mwafaka kuchukuliwa. Amesema mchango wa Kenya kwenye baraza hilo utakuwa wa manufaa makubwa na kwamba kufikia mwaka 2022 Bara la Afrika litakuwa limepiga hatua kubwa katika juhudi za kuyakabili makundi ya kigaidi yakiwemo makundi kama la Al-Shabaab. Katika hafla hiyo, bendera ya Kenya ilipandishwa pamoja na zile za mataifa ya India, Ireland, Mexico na vilevile Norway ambayo vilevile alichaguliwa kuhudumu katika baraza hilo kwa muda wa miaka 2. Viongozi mbalimbali wanazidi kutoa hisia zao kuhusiana na barua ya kiranja wa bunge la Seneti ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata kwa Rais Uhuru Kenyatta. Wa hivi punde zaidi ni gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ambaye ametaja kwamba wanaunga mkono ripoti ya BBI wanafaa kumpongeza seneta wa Kang'ata badala ya kumsuta. Kulingana naye, seneta Kang'ata aliokoa ripoti ya BBI kwa kuzua masuala muhimu kuhusu ripoti hiyo ambayo yanafaa kushughulikiwa kikamilifu kabla ya ripoti hiyo kuwasilishwa kwa umma. Pia gavana Mutua amewataka viongozi nchini kuiga mfano huo wa kuwakosoa viongozi wenza wakati panapotokea makosa. Matamshi ya Mutua yanajiri baada ya Kang'ata kusutwa na kukejeliwa na baadhi ya wanasiasa hasa kutoka eneo la Mlima Kenya, huku kukiwa na njama ya kumpokonya wadhifa wa kiranja wa wengi katika bunge la Seneti. Hapa sauti yake gavana Mutua akizungumza jana kuhusiana na swala hilo.
Irungu Kang'ata, who has written a letter to the president about the BBI, should not be vilified or condemned. Rather, he should be honored, respected, and given a pat on the back for actually supporting the BBI. This letter is very good for BBI because look, for example, we've seen not less than 10 governors of the Mount Kenya region come together and say that all is well and that this is just a perception of Senator Irungu Kang'ata. What does that mean? It means that this topic is now at the top of the table. It also means that these governors and other leaders in that region will ensure that BBI succeeds properly. That is good for BBI. It wakes all of us up from other regions to ensure that the BBI, which we support, succeeds. So Senator Irungu Kang'ata is actually doing a very good thing for all of us who support the BBI.
Ni taarifa unazoendelea kusikiliza kutoka Radio Jangwani, kituo bora zaidi kote kaskazini mwa Kenya, kinachotangazia kwa masafa ya 106.3 FM kutoka hapa mjini Marsabit. Kusikiliza na kusoma taarifa zetu, tembelea wavuti wetu wa www.radiojangwani.com. Fuatilia matangazo yetu vilevile kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook Radio Jangwani 106.3 FM. Narejea na taarifa ya kimataifa hivi punde.
Radio Jangwani 106.3 FM.
Kila siku mambo mapya, mambo mapya.
Baragumu ya Faraja,
Jumatatu hadi Ijumaa.
Tuko ngangari na mijadala moto moto.
Radio Jangwani 106.3 FM, Marsabit na viunga vyake inasikiliza.
Radio Jangwani, radio yetu, Radio Jangwani, radio yetu. Kitaka habari moto moto, sikiza Radio Jangwani. Mpya habari za utendeti, sikiza Radio Jangwani.
Kaunti ya Marsabit 106.3 FM Radio Jangwani inasikilizwa.
Karibu tena mtazamaji na msikilizaji, moja kwa moja kimataifa ni kwamba serikali ya Ethiopia imeahidi kukarabati msikiti wa kale ulioharibiwa mwezi uliopita katika mzozo uliokumba jimbo la Tigray kaskazini mwa nchi hiyo. Msikiti wa Al-Nejashi ulioripotiwa kushambuliwa kwa makombora, vitu ndani kuibwa na makaburi ya kihistoria ya Kiislamu ya uongozi wa Kiislamu kuharibiwa. Serikali ilisema kanisa lililoharibiwa wakati wa mzozo huo pia litakarabatiwa. Wakazi wanaamini msikiti wa Al-Nejashi ulijengwa na Waislamu wa kwanza kuhamia Afrika enzi ya Mtume Muhammad. Walikuwa wamekimbia mateso huko Maka na wakapewa hifadhi katika uliokuwa ufalme wa Aksum. Waislamu katika eneo hilo wanaamini kwamba maswahaba 15 wa Mtume Muhammad walizikwa katika makaburi yaliyoharibiwa. Pia wanasema msikiti huo ni wa kale zaidi ya Afrika, japo wengine wanaamini uko Misri.
Ufaransa. Kwingineko kimataifa, Ufaransa imeanzisha uchunguzi dhidi ya kiongozi wa zamani wa kundi la waasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Roger Lumbala anatuhumiwa kwa kuhusika katika uhalifu dhidi ya kibinadamu uliofanyika wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2002. Waendesha mashtaka ya ugaidi nchini Ufaransa wamesema kuwa Lumbala mwenye umri wa miaka 62 alikamatwa Jumamosi iliyopita mjini Paris. Aliongoza kundi la waasi la Congolese Rally for Democratic aliyojulikana pia National RCD wakati wa vita vya pili vya Kongo kati ya mwaka 1998 na mwaka 2003. Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa, waasi wa RCD walifanya mauaji ya kikatili ya watu wa jamii ya mbilikimo kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, pamoja na kufanya uporaji mkubwa, ubakaji wa watu wengi na kula nyama za watu. Kufikia hapo sina budi la kutamatisha matangazo yetu moja kwa moja asubuhi ya leo kutoka hapa mjini Marsabit. Shukran kwa kufuatilia matangazo haya kwa njia ya video kupitia Facebook Live Radio Jangwani 106.3 FM, vile vile kupitia masafa yetu ya 106.3 FM kutoka hapa mjini Marsabit. Naitwa Machuki Denson na kutokea mchana mwema usiokuwa na bughudha.
Habari kutoka Radio Jangwani. Hii ni Shajara ya Radio Jangwani. Tunakupasha habari kwa ufasaha kutoka kaunti ya Marsabit, kitaifa na kimataifa.
Radio Jangwani 106.3 FM.
Kila siku.